Sawa, Baba Levo, mimi nahisi hili tumelizungumza sana. Mimi niende direct kwa jana umetujuza kwamba kuna collab ambayo unafanya na Diamond na imechukua muda mrefu sana, alafu ni bure.
Yeah. Yes.
Watu wanaamini Diamond anachaji hela kubwa sana kwenye swala la collab. Kwa hiyo ni kwa sababu ya ushikaji, kwa sababu mfanyakazi wake au ni nini?
Yeah.
Na ile collab ilikujaje kwanza, kwa sababu najua mna collab.
Mimi nitumie maiki hizi pia kutangaza kwamba baada ya mfungo wa Ramadhan nitaachia EP. EP ambayo inaitwa Seven Wonders, maajabu saba. EP ambayo itakuwa na ngoma saba ndani yake. EP ambayo itashirikisha wasanii saba. Hakuna ngoma ambayo nimefanya tu mimi mwenyewe tu peke yangu. Umeona bana? Kiuhalisia, moja kati ya ngoma ambayo nilikuwa nategemea itabeba EP yangu ilikuwa ni wimbo wangu mimi na Diamond Platnumz. EP yangu nilitakiwa niiachie tangu mwezi wa kwanza mwaka jana, lakini ilikuwa ni heka heka. Kufanya kazi na Diamond unapata heka heka za aina tatu. Nataka niwaambie wasanii wengi wamekuwa na laumu, oh, unafanya wimbo na Diamond hautoki. Kufanya kazi na Diamond unakutana na heka heka za aina tatu. Ya kwanza, kukutana naye ili umwelezee lengo lako la kumshirikisha wimbo. Kumpata Diamond, hiyo ndo heka heka ya kwanza. Kwa sisi ambao tuko ndani, mnakutana naye ofisini na vitu kama hivyo, mnaweza mkaongea naye ofisini. Wewe ambaye uko nje msanii, kukutana naye Diamond mpaka upate nafasi ya kuweza kukutana naye na kuongea naye, hilo la kwanza.
Pili.
Ukishakutana naye ukamwelezea, akakubali. Akishakubali, kinachopata heka heka ya pili inakuja kwenda studio. Diamond yuko busy sana, ana mashow, ana biashara zake, ana mikutano yake, ana vitu vingi ambavyo anavifanya yeye kama yeye. Kwa hiyo kupata nafasi ya yeye kwenda studio, hiyo nayo ni heka heka ya pili. Umeona bana? Kwa hiyo utakuta unatumia muda mwingi kumtafutia engo ili aweze kuingia studio. Na kumbuka Diamond harekodi tu kama anarekodi kila siku, hapana. Anarekodi akiwa na mood. Akiwa na mood ya kurekodi. Unaweza ukampata siku yuko studio lakini hana mood ya kuweza kurekodi, kwa hiyo hawezi kurekodi. Heka heka ya tatu, mmesha rekodi mmemaliza. Heka heka ya tatu inakuja kuachia wimbo. Wimbo ili uweze kutoka. Kwa sababu yeye kuna vigezo vyake ambavyo ameviweka. Kwanza, muda sahihi wa kuachia wimbo, lakini pili, hataki kuachia audio peke yake, anataka muachie audio na video. Video Diamond mnajua level anazoshoot video. Kwa mfano video yangu mimi tulikuwa tunapiga hesabu na director inakwenda katika karibia dola 23,000. Dola 23,000 ni karibia milioni 50 na kitu.
Milioni 50. Yes.
Umeona bana? Mimi nilichokiamua nimebeba dola 7,000 nimempelekea Diamond, nimemwambia ndugu yangu hizo zingine utajua namna ya kufanya.
Kama milioni 14 hivi.
Milioni 15.
14. Yeah.
Milioni 15, dola 7,000. Nimempelekea, namwambia bana, hayo mambo mengine atajua yeye mwenyewe namna ya kuweza kunisaidia. Kwa sababu mwanzoni tulivyofanya collab naye, alilipia kila kitu yeye mwenyewe. Sababu nilikuwa bado sina hela, sina kazi, sina ambassador kama hivi ya kilicho na nini, mabasi kama hivi.
Washa ile.
Nilikuwa sina hela. Kwa hiyo alilipa milioni 30 yeye mwenyewe. Lakini this time kidogo riski ipo, kwa hiyo nimeamua nichangie na mimi kwenye kazi ambayo tumefanya naye.